Ahadi ambayo nimeahidi. Nashukuru familia yangu, mama yangu Fatuma Hassani kwa kuniombea kabla sijapanda ulingoni. Niliwasiliana naye nikamwambia mama, naenda kupigana. Akaniambia watu wamejaa uwani wengi wanakuangalia, mimi tumbo linaniuma nashindwa hata kutoka. Nikamwambia basi niombee Mungu. Akasema na udhu wangu niliswali magharibi, lakini nitakuombea tena Mwenyezi Mungu, panda ukijiamini utafanya vizuri. Nikamwambia mama, maneno yamekuwa mengi, uwezo wa kushinda nao, lakini hasa unajua binadamu tena. Akasema utashinda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa sababu na radhi ya wazazi wako. Akasema sawa. Lakini nashukuru management yangu pia, meneja wangu hapa amekuwa akinipa matumaini mara zote, washikaji zangu wote, washabiki zangu wote ambao wengine siwaoni, lakini kwenye mitandao wanaongea maneno mazuri kama ambao wananifahamu, yote ni kunitakia heri. Nawashukuru watu wote ambao kwenye maombi yao na mimi nimo ndani hata kama siwafahamu. Nashukuru kwa sababu ushindi wangu sio nguvu yangu peke yangu, lakini watu kunitakia heri na kuona nina wingi wa watu nyuma kiasi gani. Niliahidi nitaonyesha mchezo tofauti, watu wengi hawakuwahi kunizoea nikicheza stance ya southpaw, lakini nilisema nitamsurprise mpaka mpinzani wangu. Kwa hivyo nilivyoanza alihisi kama nimefake, lakini kumbe ni kitu ambacho na mazoezi nacho zaidi, na nilimwahidi hadi meneja wangu nikamwambia kama hii mechi itashinda knockout. Washikaji zangu wengi, Galo Silo alikuwa analia, sio kawaida, ananiambia Tony amepoteza pambano, wewe ndo Tanzania unaishikilia, lakini kuna watu wanakuchukia sana, wanaongea vitu vibaya kuhusu wewe. Najisikia vibaya bra pigana. Nikamwambia nikutoe wasiwasi, mimi nimekula kiapo kwa sababu ya kulitumikia ile taifa na hii kazi nimeichagua, sikuvamia. Kwa hivyo naamini nitafanya kitu kwa hari na moyo na mapenzi, lakini nawaahidi knockout itapatikana kama ambavyo nilisema jana kwenye kupima uzito. Lakini pia mpinzani hakuwa rahisi, nadhani wenyewe mliona. Watu wengi walifikiria labda kwa kuwa promotion yangu ndio imeandaa pambano naweza kuleta mtu tu, lakini mmeona changamoto ilivyokuwa, mmeona changamoto ilivyokuwa kwa Tony. Yeah.
Nimeona kwamba maneno dhidi yako yalikuwa mengi sana. Sababu ni nini?
Siwezi kujua. Siwezi kujua.
Mwakinyo, ulisema kwamba ukipigana na bondia huyu utadhihirisha ukubwa, kwa sababu bondia huyu ashapigana na Crawford, ashapigana na Torres. Unafahamu kwamba ukubwa huu utaenda kuudhihirishaje tena katika pambano lingine, lakini tuambie baada ya kushinda pambano ile mikakati yenu ikoje?
Mimi nadhani Mwenyezi Mungu ana mipango mingi zaidi yangu. Yeye ndo atanikadiria nini nifanye, wapi nitoke. Lakini ili niahidi lazima nishinde knockout. Crawford alishinda round ya tatu. Simlaumu yeye, ana makocha saba wamemzunguka. Mimi kocha wangu ni Hamis Mwakinyo tu, ana mwingine yoyote. Sana sana akiwepo kocha mwingine ni kocha Moma. Kwa hivyo pia naipongeza timu yangu, najipongeza na mimi kwa bingwa ambaye interview yake alisema yeye ni international level, kwa kuamini kuwa mimi sina hadhi ya kupigana naye, lakini nilitaka kumuonyesha kwamba ngumi hazina mwenyewe, hata mtu akifanya mazoezi chooni anaweza kumpiga bingwa, na ndio kilichotokea.
Mwakinyo, ulisema kwamba ukipigana na bondia huyu utadhihirisha ukubwa, kwa sababu bondia huyu ashapigana na Crawford, ashapigana na Torres. Unafahamu kwamba ukubwa huu utaenda kuudhihirishaje tena katika pambano lingine, lakini tuambie baada ya kushinda pambano ile mikakati yenu ikoje?
Mimi nadhani Mwenyezi Mungu ana mipango mingi zaidi yangu. Yeye ndo atanikadiria nini nifanye, wapi nitoke. Lakini ili niahidi lazima nishinde knockout. Crawford alishinda round ya tatu. Simlaumu yeye, ana makocha saba wamemzunguka. Mimi kocha wangu ni Hamis Mwakinyo tu, ana mwingine yoyote. Sana sana akiwepo kocha mwingine ni kocha Moma. Kwa hivyo pia naipongeza timu yangu, najipongeza na mimi kwa bingwa ambaye interview yake alisema yeye ni international level, kwa kuamini kuwa mimi sina hadhi ya kupigana naye, lakini nilitaka kumuonyesha kwamba ngumi hazina mwenyewe, hata mtu akifanya mazoezi chooni anaweza kumpiga bingwa, na ndio kilichotokea.
Wakati unazungumza na waandishi wa habari, ulizungumzia kwamba ni mtu wa kwanza kumfahamu huyu Ndongo kuliko Watanzania wote, na kwa namna gani utofauti wa bondia huyu na mapambano yaliyopita uliogundua katika pambano la leo?
Naam. Huyu ni bora kuliko wote kwa weledi, maarifa, akili yake na hata uzoefu wake wa kucheza na mabingwa wakubwa. Amecheza na watu ambao wana IQ kubwa kwenye mchezo zaidi yangu. Kwa hivyo mimi ni nafasi yangu kujipongeza na pia namshukuru yeye kama bondia kujitoa kunipa nafasi ya kucheza na mimi. Shukuru.
Una kampuni ya kuandaa mapambano na tumeona ile ambayo limefanyika kwa uwezo wa Mungu. Pambano lijalo litachezeka Tanzania ama mikakati imeandaliwa nje ya nchi?
Hayo ni mambo yako ndani ya management, lakini dhamira ya kampuni ile ni kwa ajili ya kusimamia haki za promotion, haki za mabondia wote, kwa sababu mapromota wamekuwa wengi, sio waaminifu, wanadhulumu haki za bondia. Kwa hiyo ile promotion ile ipo kwa mabondia yote, ina maana Class anaweza kucheza, Dullah Mbabe anaweza kucheza, Kiduku anaweza kucheza, yoyote yule ambaye anasimama boxing ya Tanzania ikitokea nafasi ya kucheza anaweza kucheza kama atakuwa radhi na promotion.
Hamna ahadi yoyote.
Tunarudi kujipanga ili tuendelee kufanya vizuri.
Mara ya mwisho tulifanya mahojiano mimi na wewe na ukasema kwamba wa South Africa wana tabia ya kuficha mapambano yao na hukupata nafasi ya kumsoma. Pengine alikuonyesha mshangao ama alikusurprise katika pambano la leo.
Kama nilivyoongea mara kwanza, waga tunacheza bondia, nikicheza naye raundi ya kwanza kona yangu nikirudi wananiambia unacheza naye vipi? Ya, ila alikuwa anakimbia sana, alikuwa anakimbia sana kama mlivyoona, na katika kona yao walikuwa wanatumia, kuna vitu walikuwa wanatumia. Ya, kwa hiyo madokta wameshachukua vipimo kwa ajili ya kwenda kupima kuangalia ni nini ambacho walikuwa wanatumia. Kama ni dawa za kuongeza nguvu, ina maana kwamba ubingwa watamnyang'anya yule.
Kwa hiyo hii dawa alikuwa akimpa yeye au walikuwa wakitumia wao masekandi kama sekandi
Maseka ndio walikuwa wakimpa bondia wao.
kila baada ya mapumziko?
Ya, ila nachotaka tu kuambia Watanzania, nashukuru kwa support yenu na naenda kujipanga, nitarudi.
Kwa hiyo unahisi kushindwa kwako kumetokana na hizo dawa ambazo zilitumiwa?
Ya, kwa sababu raundi zote nimescore na nilikuwa na nguvu vizuri, ila nashangaa raundi ya mwisho ile pale. Ya, hiyo.
Tony, ugomvi uliotokea pale ilikuwa ni nini na Watanzania wanataka kufahamu mikakati yako ni nini baada ya kushindwa kutetea mkanda huu ambao ulikuwa nao?
Mikakati ni mikubwa na hilo siwezi nikaliongelea, labda management yangu naweza kaliongelea hilo swala. Ila tuna mipango mikubwa na narudi kujipanga na suni tu naenda kufanya makubwa.
Na kuhusu ugomvi ambao ulikuwa ukiendelea pale baada ya raundi 12 kumalizika,
Kama nilivyokuambia, kwenye kona yao kuna vitu walikuwa wanatumia. Kwa hiyo madokta washachukua vipimo kwa ajili ya kwenda kupima. Nafikiri suni tu majibu yatapotoka tutatangazia.
Hivi vitu ulivyoona wewe masekandi ama la?
Masecond, hata pia watu wa nje nafikiri waliona. Yeah.
kiufundi vilikuwa vinamaanisha nini ama kitaalam viliwahi kuhusika kwenye ngumi za kulipwa ama kwenye mchezo wa box?
Hivyo vitu haviruhusiwi. Yeah, haviruhusiwi kwa sababu inavyosemekana jamaa alikuwa anatumia dawa kwa ajili ya kuongeza nguvu. Yeah. Kwa hiyo tusubirie tu ripoti ya daktari hivyo.
Lakini hiyo taarifa ulipata wakati uko ndani ya ulingo au wakati uko nje?
Mimi sijapewa taarifa yoyote. Nimepewa baada ya pambano kuisha, ndio nimepewa hiyo taarifa baada ya kona yangu kuona wana doubt, na walianza kudoubt tangia mapema, ila tu walikuwa wanakataliwa kwenda katika kona ile pale.
Lakini Tony, ukimwelezea mpinzani wako ubora wake jinsi ambavyo anacheza,
Ubora wake ni bondia mzuri, ni bondia mzuri, ana footwork. Ya, ni bondia mzuri.
huoni kwamba pengine alikuwa amesoma uwezo wako na namna ambavyo unacheza na akaona acheze kwa namna ambavyo ulicheza?
Labda hata mwenyewe ukiangalia nilikuwa naongoza raundi zote. Raundi zote nilikuwa naongoza. Ya, ila ni matokeo tu. Hayo hapo, na tusubirie majibu ya daktari.
Kama utatokea utacheza naye, utajipanga kwa namna gani? Namna gani unaweza ukacheza naye?
Nitajipanga na nafikiri nitafanyia mazoefu yangu, nitafanyia kazi. Nafikiri kwa sababu nishamuona na nitaangalia ni wapi nilipoteleza. Yeah.